Wapenzi wa Mauzo Classic TV, mambo zenu, mpo poa? Mimi naitwa Philo. Nipo kwenye mjengo wa Delice Arts. Ebani, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kalenga Lora Souverain.
Kwa nini huu mjengo unauita Delice Art kulikoni uite Souverain?
Ndiyo, Delice ni jina mwalimu wangu.
Jina mwalimu wako. Mwalimu wako kwa hiyo ndo aliyekufunza?
Yes.
Okay. Kipindi uko shuleni, nikukumbushe kwanza kidogo.
Ndiyo.
Kipindi uko shuleni ulikuwa na ndoto gani hasa?
Wakati nipo shuleni nilikuwa na ndoto moja tu ya kuwa kiongozi.
Kiongozi wa watu, wanyama, wa watu.
Wa watu. Yeah.
Kama uongozi gani unatakaga hasa wewe?
Uraisi she.
Ulikuwa unataka uwe rais? Aisee, kitu kizuri zaidi.
Ndiyo.
Sasa kitu gani kilikufanya wewe usiwe rais?
Unajua kule shuleni tulisomaga text moja hivi inaitwa Que feras-tu après tes études? Utafanya nini baada ya elimu yako? Lakini kila mmoja alikuwa na majibu yake, ila tu dunia pia ina uhakika au ukweli wake wa mambo kuhusu maisha.
Ndo ikawaje sasa?
Ndio ikanifanya leo niwe mchoraji.
Uchoraji ulikuwa unajua ama walikufunza?
Nimefunzwa sana. Tena nilikuwa mgumu wewe.
Baada ya miaka mingapi hadi ukafikia stage ya kujua kuchora?
Sikosi kama miaka 6 hivi au 4.
Miaka 6 wanakufunza?
Yeah.
Ndo mwaka wa 7 ndo ukakuja kujua.
Ndio nikaanza sasa.
Aisee, ni hatari sasa. Kwa hiyo unatumia vifaa vipi kwa kuchora?
Kwa kuchora, uchoraji una vifaa vingi ambavyo vinatumiwa, lakini kwa hapa tuna baadhi, ndio kulingana na uchoraji ambao tunataka sisi tufanye. Ndio tunatumia rangi, tunatumia pencil, tunatumia gome, rula, tunatumia pencil, roller, lakini pia tunatumia kompyuta na printer.
Kompyuta na printer. Hivi nikitaka sura yangu iwe hapa kwenye kifua changu, huwa mnatumia penseli, mnatumia kompyuta ama mnatumia printer?
Hiyo tunatumia kompyuta na printer na maujanja ndani yake.
Sasa mnaingizaje t-shirt yangu kwenye kompyuta afu ndo mkaweka sura yangu hapa
Ndiyo, kuna zile printer ambazo zinafanya hiyo kazi
ya uchoraji?
ya uchoraji, ina printi kabisa sura kwenye t-shirt. Lakini kwa hapa kulingana na hali ya mazingira na pia kulingana na nishati hakuna, tunatumia ujanja, yani tunajiongeza. Najua hata ukiangalia upande ule swali yako ipo pale.
Ah, ni vizuri naona kabisa. Sasa ni changamoto zipi waga unazipata kwenye kazi yako hasa?
Ndiyo, hii kazi yetu hapa tuna changamoto za kutosha, lakini ni pamoja na upatikanaji wa vifaa ambavyo wateja wetu wanataka.
Kwani vifaa mara nyingi mnanunulia pande zipi?
Tunaagiza Mwanza, Dar es Salaam na Nairobi.
Sasa kitu changu nikitaka leo leo mnifanyie hicho kitu afu mkakosa hivyo vifaa. Hivyo hicho kitu kinaweza kikapatikana kwa muda huu kutoka Dar au kutoka Nairobi?
Ndo hapo sasa, na hiyo ni moja kati ya changamoto zingine tunazozipata. Ni utakuta mteja ana emergency, vile vifaa wewe kwenye store huna. Yeah.
Unafanyeje hasa na wakati vipo mbali?
Ndio, unaangalia kama kwenye store hakuna, basi utamwambia tu hatuwezi tukafanya maji yapande mlima, lakini ikiomba baada ya saa 8 au saa 10 unaangalia utafanyaje na yani unafanya communication na wachoraji wengine Kasulu, Kigoma na Shinyanga, kwa sababu gari kutoka Shinyanga hapa inafanya masaa 8. Unaangalia unasovuje hilo swala.
Okay, poa. Ulisema kwamba ulijifunza baada ya miaka 6, mwaka wa 7 ndo ukaanza kuchora.
Yeah.
So kama wewe sasa hivi kwa uchoraji una miaka mingapi?
Kwa uchoraji na miaka mingi, kwa sababu nilikuambia nilianza 2013 na leo tuko 2023, yani miaka 13 kwenye uchoraji.
2023 kwenye uchoraji. Hivi ushafunza wangapi?
Ndiyo, ni wengi, ni wengi, hatukosi. Kwanza hapa sema kulingana na mazingira wameenda store, ndiyo, na wengine wanajisomea, lakini hapa tuna wanafunzi 6 ambao pia wanafanya vizuri, na hata usiponikuta ukiwakuta pia wanafanya kazi nzuri.
Okay, poa. Kwani hao wanafunzi wako unaweza kunitajia hata wawili hata mmoja?
Ndiyo, ni wengi. Hapa tuna Fundi, tuna Ide, hapa tuna Amani, ni wengi tu.
Okay, poa. Kuna kipindi fulani nilipitaga miaka hiyo nikakutaga kijana mmoja anaitwa Peresi. Je, yule ulimfunza ama alikuwa anavijua?
Yule Peresi tunaita Pele.
Ah, huyo huyo Pele, kama ndo Pele huyo huyo.
Ndiyo, kijana yule kijana ana talent. Yule kijana ana talent ya kuzaliwa, lakini hata wewe na talent ya kuzaliwa hadi utapata mwongozo, ndo dunia imesema. Na kwa kupata mwongozo, ofisi hii ya Delice Art ilimpanga vizuri, ikamuonesha uchanganyaji wa rangi, ikamuonesha jinsi ya kunyoosha mambo. Hatimaye ukamuona kama ulivyomkutaka anafanya makubwa. Ya.
Yaani kweli yule anafanya makubwa mpaka nikamtoleaga saluti nikasema jamaa, ah, huyu vipi? Kwa hiyo yule jamaa vile mlimuelekeza baada ya miaka mingapi? Maana si alikuwa na kipaji chake mwenyewe. Yaani mkamuelekeza baada ya miaka mingapi mpaka kafikia stage ya kuelewa zaidi kama wewe?
Ndio yule kijana tumekaa naye miaka 2
Miaka 2.
ya kazi za kujitolea, ndio.
Yaani hiyo miaka 2, yani chochote wakimpa na anapiga kabisa.
Yaani hivi ni jembe.
Jembe, shoka.
Amna, unajua shoka ni mharibifu.
Ah, okay. Watu ambao wanakuhitaji wanaweza kukupateje ili uwasaidie kwenye kazi za uchoraji? Labda wanaweza kuwa na shida za uchoraji ukawasaidia, wanaweza kukupateje?
Ndiyo, najua kwenye eneo letu hili ni kwamba unaweza ukanipigia simu ya hivyo.
Kwa namba zipi?
Kwa namba ni 076 85 10 961.
Kama jinsi ulivyosema kwamba sasa hivi una miaka zaidi ya 10 uko kwenye uchoraji wako. Hivi unajitofautishaje na hao wachoraji ambao wametangulia mbele na wapo sasa hivi kama wamesha staafu sijui, kama vile akiwemo Hamisi Dido, wengineo unawafahamu?
Ndiyo, ni kwamba utofauti upo tena mkubwa.
Ndio.
Kwanza tuseme ukifika kambini Nyarugusu ulize nataka wachoraji, wakazi wa Nyarugusu watakuleta kwenye nyumba ya Delice Art, kwa sababu kwanza tuna ofisi, pili tuna material tofauti na wachoraji wengine hapa.
Mna material tofauti na wengine.
Yeah. Na tatu tunafundisha.
Kwa wale wengine hawafundishi.
Sijawahi kuona wanafunzi wao.
Kwa hiyo material yao yenyewe kabisa hayakizi.
Unaweza ukauliza wateja wetu, utawatembelea huko mitaani watakuambia vizuri, kwa sababu mimi nikikoleza hapa itasema kwamba naponda wa wengine au najinadi sana. Utatembelea wateja wetu. Najua na wewe ni moja kati ya wateja wetu na sifa zetu pia.
Ya sawa Souverain. Kwa hiyo tukiweka Hamisi Dido hapa na wewe hapa, afu nikawapa kitu fulani mnatakiwa mchore. Kwa hiyo una percent ngapi kabisa unaweza kujiamini kabisa kweli unaweza kumzidi Hamisi Dido? Na kati ameshabobea miaka mingi zaidi.
Sasa kwa Hamisi Dido, kwanza yule ni babu kwenye hii kazi na yule ni mkongwe, ko siwezi nikachukua mguu wangu nijilinganishe na Hamisi Dido.
Ndio.
Kwa nini? Hamisi Dido ni mzee kwenye hii kazi, alianza kufanya hii kazi najua nilikuwa kama bado sijazaliwa najua, lakini mimi namiliki ofisi.
Ndio. Wewe umesema kwamba yoyote akifika hapa kempu akasema kwamba na uhitaji wa kuchorewa kitu fulani, watakuleta hapa kwa sababu una ofisi.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na ofisi ndo kujua kufanya hicho kitu, ama kuwa na ofisi ndo heshima yako tu kwa sababu uko sehemu moja?
Hiyo kwanza kuwa na ofisi ni utambulisho na ni heshima, na huwezi ukaweka ofisi bila kufahamu kile unachokifanya.
Okay, poa. Lakini Hamisi Dido anakuzidi, akuzidi.
Hamisi Dido, kwa sababu hakuna kazi ambayo nimeshaifanya nimeletewa nikashindwa nikampelekea, haipo na haijatokea.
Kwa kazi zote wewe unapiga kabisa na unaziweza.
Zote napiga.
Basi siku moja ningekushauri siku moja ukamchallenge Hamisi Dido ili ujue kabisa kweli unamzidi Hamisi Dido ama hivyo. Yeah. Yeah, naomba tu ufanye hivyo.
Fanya challenge. Nyinyi mnaweza mkafanya hiyo competition mkaamua.
Kwa Hamisi Dido, kwa hiyo kabisa unaweza ukaweza ukakaa naye chini kabisa mkafanya hivyo.
Yeah. Kwa sababu yeye ni mchoraji mkongwe na mimi ni new mchoraji kwenye, yani tunafata nyayo zake tuseme. Yeah, tunafata nyayo.
Okay, poa. Neno moja kwa watazamaji, mashabiki zako ambao wanakuletea kazi unawafanyia.
Ndio, kwanza nitawashukuru sana. Nataka nitoe shukurani za dhati kwa tuseme hao ndo wadhamini wangu. Ndio, nawaheshimu sana, nawapenda sana. Pia nisingependa wakae manyumbani na kazi zao wasumbuke sana. Kuna wale nafikiria Kigoma, mara Mwanza. Nilivyokuambia awali kwamba vifaa vyote natoa kule. Kwa kazi za hapa zikifanyika, ukifika nazo Mwanza ni kazi moja.
Ndiyo.
Ya, na waomba waendelee kuamini ofisi yetu hii ya uchoraji kwamba tunaweza, na waendelee kutuletea mizigo mikubwa ile wanaofikiria mna hii hatuwezi, haiwezekani hapa Nyarugusu, amna.
Haiwezekani.
Vyote vinawezekana kwa sasa kupitia Delice Art na Souverain yupo kwa ajili yao ya asante.
Yupo kwa ajili yao. Okay, big up sana.
Wakaribie, ndio.
Okay.
Ndio.
Najua mmemsikiliza sana Souverain kwa mambo ambayo ameongea. Muamini, kama mnabisha, njoni na kazi zenu, uamini kama kweli anaweza. Bonyeza kengele hapo chini ili uendelee kupata miendelezo zaidi.